Nikikuja kwa mambo ya uchumi, nasikia watu wakisema wanashukuru rais, uchumi imekuwa mzuri. Mimi nataka niwaulize, saa hii wa kampuni ya Mercedes ikitangaza leo jioni kwamba Mercedes S class presidential class imerudishwa bei kutoka 41 million up to 5 million, utasema uchumi ya gari imeshuka? Hiyo 5 million kama wewe huwezi ipata, bado Mercedes itakuwa expensive to you. Saa hii ukiuliza tu mambo ya economy, unga imeshuka. Ukiuliza mambo ya ajira, housing. Yaani wewe mwenye umesoma political science utaenda kwa mjengo kufanya kazi gani? Mimi ningependa serikali badala ya kung'ang'ana kufanya Wakenya ati wanatusaidia, waweke environment yenye Mkenya mwenyewe anaweza jisaidia, self reliance. Na juzi iko mtu hapa alikuja akasema watu wale wako kwa opposition hawawezi nona kama mimi. Ati hii mwili ni ya mtu wa opposition kweli? Ah. Kwani sasa mimi nilikuwa nikonde tutoshane ndo nilikuwa opposition? When we come here and we are in opposition, it's not because we are suffering. Some of us at a personal level, we are not suffering. Lakini we empathize with so many Kenyans that are suffering. Sasa hii maneno imekuwa mingi. Mr. Speaker, I want to finish with a very powerful statement. I want people to pay attention. I am convinced to say, kwa sababu kila mtu anasupport serikali anasema uchumi ilianza kuanguka wakati ya Uhuru. Ni ukweli. But I am convinced to say that everywhere Uhuru failed was because of William Ruto. Everywhere Uhuru failed was because of William Ruto. Kwa sababu tumepatia William Ruto chance ya kuprove kwamba ni yeye alisaidia Uhuru kufanya kazi, ameshindwa. Wewe ukiwa ina group discussion shule na group yenyu wakati ina present project excellent, excellent. Siku moja wewe kwa hiyo group upewe chance ya kupresent, kumbe wewe ndiye mjinga kwa hiyo class, kwa hiyo group, watu watakujua. Sasa President William Ruto amekuwa akijificha nyuma ya watu, sasa saa hii yeye ndiye ako mbele. Hapo nyuma alikuwa anasema, unajua hawa wangwana walileta mambo ya handshake. Sasa mambo ikakwama, BBI ikakuja, ile agenda 4 tulikuwa nayo ikazama. Saa hii yeye ndiye ako rais, ameleta ile BBI kubwa inaitwa broad based. Sasa ajenda yote alikuwa anasema wamama watoke hapa chini wakuja hapa juu, huyu mama mboga huyu, hata huyu beba beba, huyu mtu ya maziwa, hata huyu makanga. Sasa hiyo yote imezama. Mlio mno bandu basi.